Mwanangu, niko wapi hapa jamani? Mm? Mwanangu Derek, hebu naomba uniambie baba, niko wapi? Na mmenileta huku, nimefikaje fikaje? Ni hospitali eti? Hapa patakuwa ni hospitali baba? Naomba uniambie tafadhali, mimi hata sielewi elewi. Yaani hapa nahisi kichwa kinaniuma mwanangu, nahisi kizunguzungu. Mm? Jamani, Chausiku, hebu naomba uniambie niko wapi hapa? Hali yangu bado jamani, yaani kichwa kinaniuma, nahisi kizunguzungu, yaani hata sielewi. Naumwa sana mimi jamani. Sijui itakuwaje tu hapa. Mwanangu Derek, eti unaweza ukaniambia ni kitu gani kilichotokea huko hadi mimi kufika hapo hospitali baba? Naomba uniambie mwanangu tafadhali.
Ndiyo mama, hapa ni hospitali. Tumekuleta ukiwa haujielewi. Ulikuwa umezimia. Vipi mama, unaendeleaje? Vipi hali yako? Mm?
Mama, naomba unyanyuke twende nyumbani. Hapa ni hospitali, sio sehemu kwa ajili ya mizozano na mazungumzo. Naomba kila kitu kilichojili hapa tukakimalizie nyumbani jamani, sawa? Naombeni tuondoke, fanyeni haraka sana, maana hapa kuna wagonjwa ambao hawahitaji makelele, alafu sisi tunawapigia kelele, sawa? Kwa hiyo naomba tuondoke mama.
Derek, huenda mama bado anaumwa. Unaonaje tukambeba tukampeleka kwenye gari? Mama unajua hajisikii vizuri. Pole sana mama mkwe, utakuwa sawa. Twendeni nyumbani.
Basi sawa mke wangu, mimi nimekuelewa. Mimi natangulia kwenye gari, naomba uje na mama, sawa?
Mbona mwanangu simuelewi jamani? Vipi, amekuwaje? Chausiku, unaweza ukaniambia mwanangu amekuwaje mama? Mbona mimi simuelewi elewi? Yaani anajibu shortcut, inaonekana kama vile amechoka au amekasirika. Kuna kitu gani mlichomfanya mwanangu? Kwa nini yani yuko kaks? Yaani anajibu kiufupi, mi namuuliza hata hanijibu. Namuona tu yupo serious, shida ni nini? Chausiku, unaweza ukaniambia mwanangu shida ni nini? Mm? Kwa nini mwanangu Derek awe hivyo? Kwa nini yuko serious hivyo? Kuna kitu gani kilichotokea? Mbona mimi simuelewi elewi jamani?
Mama, usijali mama. Unajua Derek hajisikii vizuri, ndio maana yuko hivyo. Mama, naomba uingie chumbani ukapumzike mamangu. Si unajua bado unaumwa eh? Twende ukapumzike mama.
Ona huyu naye, mimi nimekuuliza wewe. Mimi sinaongea na Chausiku. Ningetaka kuongea na wewe, singekutaja jina lako. Eti Chausiku mama. Umesikia mimi nimemtaja hapa Kulwa mimi? Mbona ana kielele huyu? Yaani mimi sikupendi wewe. Wewe ndio sababu ya mimi kufika hapo hospitali. Na mwanangu ananichukia kwa sababu yako. Au unafikiria mimi nimesahau nini? Hakuna ambacho sijasahau hata kitu kimoja. Yaani wewe. Lakini kuna kitu tu, sio bure. Haiwezekani mwanangu akupende hivyo wewe. Haiwezekani kabisa.
Mimi mwenyewe mama hapa nashangaa, haujamuuliza anajibu. Sasa si kwani tunaongea na yeye? Wewe si ukaongea huko na mume wako? Maana msemo wa mama kuna vitu tulivyomfanyia, lakini mbona dawa yako inachemka? Sasa hivi utayapata majibu. Tunaomba utupishe hapa sisi. Acha unafiki. Wecha usiku, unafahamu naongea na nani? Unajua mimi ndio mke wa Derek eh? Sitaki mazoea ya kipumbavu mimi na watoto wadogo. Umesikia? Naomba ukiwa unaongea ushike adabu yako. Naomba kabisa tuheshimiane. Sijui ni vitu gani mlivyoviongea au nani kakujaza. Kwa kweli nashangaa sana. Kwa nini lakini inakuwa hivi? Naomba tuheshimiane. Kumbuka upo kwangu. Mimi ndio na maamuzi. Uendelee kukaa kwangu au urudi huku ulikotoka. Na sijui tumetoka wapi. Sitaki mazoea ya kipumbavu. Nadhani tumeelewana. Sasa nimeona ukicheka na nyani utavuna mabua. Sihitaji mazoea ya kijinga kabisa mimi. Sitaki. Na waheshimu lakini hamtaki. Nifanye nini sasa mimi?
Nifanye nini nawauliza? Mbona hamna hata shukurani?
Sasa umeanza kunitukana eh? Umeanza kunitukana tena? Hivi mtoto, kwa nini hauna adabu? Unajua unaongea na nani? Nilishakwambia na nishakuonya, mimi ndio mama wa Deriki. Kwa nini hauelewi? Hivi wewe mtoto unanitaka nini lakini? Yaani unaanza kukoroma mbele yangu mimi? Unautoa wapi kwanza huo uwezo? Na kuuliza unachojiamini ni nini wewe?
Basi mama, mi naomba tuishie hapa, nisije nikakukosea adabu bure.
Yaani mtu akikuangalia anaweza akasema ni mtu wa maana, kumbe lijitu lenyewe la ovyo. Ona, yaani unajua kuigiza wewe. Tivazi mama yaishe, nisije nikakukosea adabu. Pumbavu, lione lilivyo, sura mbaya kufa utaki. Yaani hili sijui alilitoa wapi tu jamani. Kuna makabila mengine yalikuja duniani sio kwa ajili ya kuolewa, lakini vijana hawaelewi. Ona sasa, sijui alikuokotea wapi tu mwanangu. Jamani, mbona mwanangu Derek kapata hasara, lakini mwanangu anajua eti yuko kwenye faida. Faida gani sasa? Yaani ile jitu toka limeolewa hakuna hata matunda aliyowahi kupatikana. Naomba nikwambie tu, nataka leo nikuchane live. Unamwona huyu cha usiku? Huyu cha usiku huyu amekuja ili aolewe na Deriki. Sijui unanisikia lakini kaja ili aolewe na Deriki, aweze kuleta hapa mrithi, aweze kuniletea mwijukuu, na mimi ndo niliyomleta, na nitahakikisha cha usiku anaolewa na Deriki. Kwa taarifa yako, jiandae, ukipenda uondoke, ukipenda ubaki, hayo hayanihusu. Na ikibidi uondoke kabisa, yaani mimi sikutaki hata bure.
Si umeona kameondoka, yaani hakana adabu kabisa. Kwa hiyo kameona unaongea utumbo, kameamua kuondoka kabisa hapa. Subiri nakwambia, nitakapoolewa mimi na Derek nitamgeuza kuwa kijakazi wa ndani, atafanya hizo kazi mama, nakwambia. We subiri, nitakunyoshea huyu mtu wako, yaani atanyoka kama rula na adabu itamshika. Mpumbavu mmoja huyu. Ni kuahidi tu mama, mimi huyu namuweza, niachie hiyo kazi mimi, lakini nihakikishie tu mimi niweze kuolewa na Derek basi.
Ona huyu naye sijui ajui kama mambo yameshaharibika, yaani mimi nashindwa hata nianzie wapi. Yaani kwa kweli nahisi kama kila kitu jamani, mimi kinanigeukia mimi tu, kanaanza kujiproud hata bado akajaolewa. Jamani,
Mama unasemaje? Mbona sijakuelewa? Sijakuelewa.
Mama, wewe ni mzazi wangu wa kunizaa, lakini mbona hupendi kuniona mimi nikiwa na furaha katika mahusiano yangu?
Nahisi kama unanong'ona.
Mama, wewe na cha usiku naona kama mnanifanyia maigizo tu hapa kwenye hii nyumba. Naomba niwaweke wazi, sipendi chokochoko yoyote na mke wangu. Nampenda sana mke wangu kuliko mnavyofikiri. Kwa hiyo sidhani kama kuna mtu ambaye ataweza kunitenganisha kwa sababu ambazo hazina maana yoyote. Alafu mama, mara ya mwisho mimi na wewe tulipokuwa tukizungumza, kuna jambo lilijitokeza. Mimi nafahamu mama, wewe hukuzimia wala nini. Ulijaribu tu kuniaktia, na hili nimegundua ni ukweli. Sasa ni hivi, mtu yoyote atakayetaka kuishi na mimi hapa kwa usalama, naomba aachane kabisa na mke wangu. Stress alizonazo zinamtosha, sitaki kabisa mumsumbue mke wangu. Sawa? Hata we pia cha usiku, huwa una kimdomo mdomo tangu enzi za kijijini. Kwa hiyo nilikuwa naomba niwaweke wazi kuwa sitaki chokochoko yoyote na mke wangu. Nimemaliza.
Derek, unasemaje? Mbona mi mama aliniambia wewe uta.
We naye unataka useme nini sasa? Utaharibu jamani. Deriki, Deriki mwanangu, hebu naomba uende baba ukapumzike. Nitazungumza na cha usiku. Tumesha kuelewa baba, nenda ukapumzike. Maana wewe si mtu unayemwona wa muhimu ni mke wako tu hapa. Nenda ukapumzike baba. We cha usiku wewe, naomba ufunge hilo bakuli lako, we yakoroge.
Yakoroge tu utayanywa na wewe. Shauri yako. Mambo yameshaharibika bado unaendelea tu. Yaani chumvi imezidi bado unaizidisha tu. We shauri yako, we kazana. Yaani huwezi ukaona kweli ukajiongeza. Yaani Derrick ameshabadilika sana. Anayemuona hapa wa zamani ni mke wake tu. Sawa baba, nenda kapumzike. Na hii cha usiku usinichafue mimi, yaani usiniongezee. Hapa mimi na hasira sana. Mtoto ni mzae mimi. Bado aacha hata kunitetea mimi. Ampende tu mwanamke tu aliyekutana naye huko kweli. Yaani kwa kweli hata siamini.
Kwa hiyo mama Derrick, unataka kuniambia Derrick hafahamu kama mimi ananioa? Wewe ulisema kabisa kijijini kila kitu kiko tayari, na hadi ulisema niwaambie wajiandae kwa ajili ya harusi wazazi wangu. Mbona mimi sielewi? Na inaonekana kweli Derrick hakuna kitu anachokifahamu hata kitu kimoja. Hebu naomba uniambie, hebu niweke wazi mimi niweze kufahamu. Unajua naye sikuelewi elewi.
Cha usiku usinipande kichwani. Umesikia eh? Cha usiku mimi hapa nimeshavurugwa. Yaani sijui nikwambieje, acha tu nikwambie na wewe. Mimi usema ukweli, Derrick hafahamu chochote kuhusu wewe. Mimi nilikuleta wewe ili tuweze kusuka mipango. Naamini tukikaa mimi na wewe, tukakaa mezani, tukapanga kabisa, tukaweka kikao chetu sawa. Najua tu lazima utaolewa na Derrick. Lakini mi sikumaanisha kwamba Derrick kuna kitu anachokifahamu. Na usije ukajaribu kutamka hilo. Yaani usije kabisa ukatamka hilo mbele ya Derrick. Tutafukuzwa hapa kama umbwa. Derrick ameshabadilika. Unajua kama mwanamke kanatumia dawa haka. Yaani haka kameshamroga mwanangu. Kwa hiyo inatakiwa twende taratibu, ili mtoto wangu niweze kumweka sawa na aweze kurudi kwetu. Lazima tuwe wapole, mi nilichokiona. Yaani Derrick hapa anayemwangalia ni mke wake tu. Kwa hiyo na usiyakoroge kabisa. Kwa hiyo inatakiwa uwe makini. Uchunge hilo bakuli lako. Unajua cha usiku na wewe unajua kubobwaja tu.
Hadi nimeishiwa nguvu jamani, hata siamini. Wewe si uliniaminisha kabisa ukasema Derrick ananipenda, nikifika tu tunafunga ndoa. Kumbe hakuna cha ndoa wala ndoano. Yaani ndoa ndo tuanze kuitengeneza. Na kwa nini hukuniambia toka zamani? Lakini itawezekanaje sasa hili? Itawezekanaje? Derrick mwenyewe huyu sasa hivi kama utafikiri hanijui, utafikiri wewe sio mama yake. Tutafanyeje sasa? Tutafanyeje nakwambia? Hivi aibu mimi nitaipeleka wapi? Vipi wazazi wangu wakija hapa eti wanakuja kwenye harusi itakuwaje?
Cha usiku naomba ukalale. Naomba ukakojoe ukalale. Yaani usinichanganye. Mimi hapa nimeshachanganyikiwa kabisa. Yaani matarajio niliyokuwa natarajia hayajawa na hayataki kuwa. Lakini mi naamini kwa uwezo wa Mungu. Mungu bana hashindi na kitu. Tukimwomba Mungu cha usiku tutafanikisha tu ndugu yangu. Usiwe na wasiwasi. Hivi unafikiri kuwa na mwanangu tajiri, unafikiri ni kazi ndogo eh? Hakuna kitu cha usiku kinachopatikana kwa urahisi. Inachotakiwa tuwe wavumilivu tu, yaani tukubali tu. Lakini ipo siku nakwambia, ipo siku tutafanikisha cha usiku. Yaani mimi mwenzako hapa nikiyakoroga nitafukuzwa. Huwezi amini, nilikuwa nimefukuzwa. Kwa unafikiri hata basi nilizimia? Wewe eti nilikuwa naongea tu pale, nilikuwa nakakoromea kale kamke kale kale kajinga kajinga. Saa ngapi akajaambiwa akalete mabegi yangu? Wewe, niliamua kujizimisha. Kwa hiyo naomba mama ujitulize. Yaani ukijifanya umechanganyikiwa, mwenzako ndo nishachanganyikiwa kabisa. Inachotakiwa hapa tutumie akili, tutashinda.
Hata siamini. Yaani mimi nimeondoka kijijini, nimewaaga rafiki zangu, nikawaambia jamani waje kwenye harusi yangu, wadogo zangu, mama yangu, baba yangu, wanajua nakuja kwenye harusi. Sasa wakija sijui itakuwaje tu. Niende nikapumzike kwanza, maana hata sielewi. Sielewi kabisa, na Derrick ndo kanivuruga kichwa. Kanivuruga kabisa.
Ana rafiki yangu, naomba unisamehe, nisamehe sana. Unajua nilikuwa hapa na Katunzi, tulikuwa tunapanga mambo yetu tutafanyeje niweze kufanikiwa ili niweze kumpata shemeji yangu. Usizanie vibaya. Hata haya mavazi unaoniona nayo Ana, nilikuwa nasikia jasho, yaani jasho ilikuwa inanivuja ndugu yangu. Mimi siwezi kufanya hivyo, siwezi kukusaliti rafiki yangu. Kumbuka mimi na wewe tumetoka mbali. Ndugu yangu, naomba uniamini tafadhali, niamini tu shoga yangu. Kuanzia leo naomba usiniite rafiki yako. Mimi na wewe basi, naomba tuishie hapa. Kwanza naomba usogee hapa nisionekane mwongeaji sana. Nataka nikuonyeshe kwa vitendo, lione lilivyo. Yaani hata sikutegemea. Sikutegemea kabisa. Hivi wewe ni wa kunifanyia hivi mimi? Yaani mambo unayoyafanya hata ibilisi hana taarifa nayo. Kabisa nakwambia. Hivi wewe ni wa kunisaliti mimi niliyokuonyesha jiji likoje? Kweli nimekukutanisha na Katunzi, hata wiki moja haijaisha. Ona mlikofikia. Ona sasa ushaingia hadi chumbani, yaani kila kitu, yaani jamani, hata siamini. Doto, naomba usogee hapa, naomba usogee hapa nikuonyeshe.